Basi kitu ambacho natamani siku moja nione harusi zenu.
Mashallah.
Kwa sababu kila siku tunakutana kwenye mambo haya, lakini natamani siku moja kuwe na harusi na mimi niwepo na nyinyi wote. Yani natamani hivyo, wishi yangu kubwa.
Basi inshallah.
Tuseme?
Hapo aoe, lakini wote hivi vitu tulivyo leo, kama leo mlivyokuja, na wote tuwe.
Basi inshallah nichukue nafasi hii pia kukukaribisha tarehe 23 mwezi wa 8 inshallah naoa.
Inshallah biidhnillah.
Wa kwanza ameanza.
Wapi itakuwa?
Wa kwanza ameanza.
Wapi itakuwa?
Hapa hapa Tanzania Magomeni, alafu tutamalizia mitaa nyuma ya airport pale holini kidogo watu vae.
Kwenye holi.
Inshallah nitakuwepo.
Sawa, mama, tuje kwenye masuala mazima ambayo yametufanya leo tukutafute kuhusiana na ndugu yetu ama kaka yako, ndugu yako wa karibu Haji Manara kurudiana na aliyekuwa ex wake aliyempa mikiki mizito, lakini mwisho wa siku penzi limerudi. Tunamzungumzia Rushaynah. Unasemaje kwenye hili kwanza?
Yani mnanifanya leo na hema mara nyingi sana.
Kwa nini?
Mi kama siamini kwa Haji kumrudia Rushaynah.
Kivipi?
Unajua ilipita vitu vingi kwa Haji, mahusiano ya Haji na Rushaynah ilipita mikiki mikiki mingi kuliko hata ilokuja yule Ruby, yule wa nyuma.
Na Rushaynah. Naam. Rubna.
Yule wa nyuma hatukusikia chochote. Hata kwa Ruby hatukusikia chochote. Ruby Rubaina.
Anaitwa Rubna.
Rubaina sijui Rubina, yule. Lakini kwa Zailisa na huyu Rushaynah, kwa Rushaynah kulikuwa na vituko vingi sana.
Zailisa. Vitimbi vya kutosha.
Yani vitimbwi, matusi, kashfa, yani vilikuwa vitu vingi vingi mpaka kinasie tukawa tunadoboa tena. Si mnajua kazi yetu kudoboa doboa. Tukiulizwa tunajibu, wengine wako wanakasirika, lakini ndio hivyo, mimi nahojiwa, natoa maoni yangu ninavyojielezea kama mimi mama.
Ni kweli.
Lakini kwa kweli kwa Rushaynah tulikuwa ilivyotokea vile, wengi tulikuwa upande wa Haji.
Haji ndio, hata mimi nakumbuka.
Wengi. Yani mimi mwenyewe nilikuwa upande wa Haji, nilimponda sana Rushaynah. Lakini ulimi hauna mfupa, watoto wangu wazuri. Ndio saa nyingine mama yenu ndio mniache hivyo hivyo tu. Kwa hiyo jamani, pale tulivonanga tulivonanga tulivyodoboa, leo hii jamani penzi limerudi tena.
Penzi limerudi.
Mchana kweupe.
Hey, haya nitauweka wapi uso wangu mama Love Kungwi?
Aibu tunaona sie binadamu.
Watoto wangu wazuri.
Aibu.
Nauweka wapi uso wangu mama Love Kungwi? Haji, Haji ndugu yangu, mbona unanifanyia hivyo? Yani kwa kweli mimi nilimnanga sana Rushaynah. Lakini kama anarudiwa kweli, mwanangu rudi kwa miguu miwili we.
Sio mguu mmoja. Kwa nini?
Arudi kwa miguu miwili, unachokitaka kipate.
Kivipi yani sijakuelewa hapo.
Hapana, pengine anataka kurudi kwa malengo. Kama una malengo yako mwanangu, ulichokisahau chini ya tende la kitanda, mwanangu kanyanyue tu kichukue.
Urudi nacho.
Uondoke nacho.
Okay.
Yani uondoke, anataka kurudisha nyota yake.
Kivipi?
Pengine nyota ya Rushaynah imefubaa. Haji mtengenezaji wa nyota za watu, msafishaji wa nyota yule.
Mama. Lakini mbona alivyoachwa alikuwa mbaya?
Anasafisha nyota. Nani?
Kama kuna namna fulani hivi alifulia fulia kidogo.
Rushaynah. Sasa si ndo anarudi kusafisha nyota?
Kivipi?
Anaenda kusafishwa ang'are sasa hivi watu wote mumuone.
Sio, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kama Rushaynah bado alikuwa anampenda kaka Haji, ndio maana alikuwa hakauki kwenye Instagram account yake.
Mimi msintanie wale wote, hamna hata mmoja alompenda Haji.
Kivipi?
Hakuna.
Kivipi mama?
Hakuna, mimi nakataa.
Lakini Rushaynah alikuwa ana like sana picha.
Nakataa, mimi nakataa kwenye roho zao. Yani unajua roho ni kichaka kikubwa sana. Kuna siri kubwa ndani ya moyo wa binadamu.
Ndio. Kabisa.
Kuna kupenda na kujipendekeza. Unajua walikuwa wanajipendekeza ili wapate cha kwake cha Haji, followers wengi, pesa, mama, matangazo, manini manini, ndio hivyo. Lakini ndani ya moyo kumpenda Haji, msintanie.
Hakuna.
Sio kweli. Leo mnisute watoto wangu wazuri, sio kweli.
Usiambie. Mama, subiri kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia katika wanawake wote ambao Haji alipata nafasi ya kuwaoa hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anampenda kwa dhati?
Labda mama watoto wake.
Huyu Rubna amezaa naye mtoto mmoja.
Labda huyo sikaza naye pale kachanganya damu, lakini wa yule wa kwanza, mama watoto wake wa kwanza alimpenda kidhati.
Mashallah.
Mpaka kamzalia watoto wangapi wa?
Watano. Kwa wengine wote wameenda kwa sababu fulani.
Mwenzangu, ina sababu na hiyo.
Ina sababu. Mama, unanipa vitu vya kunifanya nishindwe kuongea.
Nakwambia kweli, kuna sababu.
Kwa hiyo pengine
Wao watoto wadogo wana mikakati yao.
Wana mipango yao ya maisha. Kwa hiyo wanakwenda kwa malengo kwa watu. Wewe unadhani bure?
Okay. Usiniambie.
Iko namna.
Kwa maana pengine kile ambacho alikipata Zailisa ndo kinachomfanya Rushaynah kurudi.
Ndio hicho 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 anarudia huko huko.
Lakini kuna watu wanasema Zailisa huko alipo akili imechanganyikiwa kutokana na kutamani kurudi kwa Haji Manara. Wengi wanasema Zailisa amefubaa, Zailisa anaibiwa, Zailisa hivi. Kutoka kwa Maimartha nilipata nafasi ya kusikia kwenye moja ya kazi zake ambazo aliwahi kuposti akasema Zailisa inasemekana anatamani kurudi kwa kaka Haji kwa lolote, kwa chochote, kutokana na huku nje kashatapeliwa mapenzi sana.
Kwanza Zailisa kwanza ni yeye mshamba wa mapenzi. Sio mshamba wa mapenzi.
Kivipi?
Mapenzi kayaanza toka mtoto yeye. Kwa hiyo anayajua vizuri, hata sio mshamba wanaomchukulia poa wala sio. Kwanza sasa hivi Zailisa kazidi kupendeza.
Mashallah.
Anang'ara mtoto kama nyota ya leo.
Twiga yule kule.
Yaani sasa hivi ndio twiga kweli kweli hasa. Pale alikuwa porini. Sasa hivi twiga yuko kwenye maonesho sasa hivi.
Walikuwa
Tena.
anakwenda
Anaonekana yeye.
Ndio maana yake.
kila nchi anaenda na passport amekatiwa.
Yani yuko ana nanida anayo ya mwaka mpaka 2045 anayo.
Sawa.
Vyote anavyo. Kusema kweli sasa hivi kama ni raha ndo anakula sasa hivi.
Okay.
Kule alikuwa kajibana bana kidogo. Lakini hapa tena si unajua yuko mwenyewe anajichagulia mwenyewe anachokitaka. Sasa hivi yuko vizuri, hata uso umeonekana.
Sawa sawa.
Kwa maana mama, ikitokea Zailisa na Rushaynah wote kwa pamoja wanataka kurudi kwa kaka Haji, wawe mtu na mke mwenzie, unakubali kuwapokea wote kama maifi zako?
Kwa hiyo wao waseme wanataka kurudi, nitawaambia shikeni adabu zenu, mkae huko huko, msitake kunimalizia kakaangu mdogo wangu, msitake kummaliza bure.
Kwa yote
Nitawaambia kaeni huko huko.
yalotokea.
Labda waende wakammalize kabisa pale.
Okay.
Mama Love, kama nina kumbukumbu vizuri, kipindi Hamisa Mobetto na Rushaynah wanagombana, kipindi ambacho ilitokea voice note ambayo inamzungumzia anambusu vipi Aziz Ki, na yeye mwenyewe akawa anasema hata mimi nilikuwa simbusu kabisa Haji Manara kwa vile alivyo, yani yuko mumewe, lakini alikuwa ile voice ilikuwa inasema hivyo ya Rushaynah. Sasa na haya, are you ready tena? Na yeye I'm ready tena. Sasa hivi atakuwa yuko tayari kubusu kile alichokuwa hawezi kukibusu kipindi kile.
Labda anywe 10G. Busu hilo vipi?
Astaghfirullah alazim.
Busu hilo vipi? Labda awe kashapiga vidude vyake. Kwa kweli pale atabusu. Sio atabusu, atapeleka mpaka juu ya ukuta. Akishapiga vitu sio mchezo.
Lakini
Sasa tukijumlisha ile voice note na sasa hivi mambo ya kurudiana wanatuchanganya.
Ndio nimesema anataka akammalize, amuue kabisa.
kwa nini?
Kwa sababu we ile voice note wewe ukuisikia?
Au kwa yale matukio nimesikia, au na yale matukio yaliyotokea Dubai?
Ya Dubai yale ya kumwacha mwenzie ndani kweli kashazimia. Je, angekufa siku ngapi sisi tungekuja kupata habari huko kwenye matangazo tu. Kaka yetu kashaondoka. Asitaki kwenda kuniulia mtu saizi. Akae kwa kutulia huko huko aliko.
Asiende. Lakini mwa kichaka labda Haji Manara amekubaliana na utaratibu.
Ataweka ultimate security safari. Safari ultimate security zitahusika. Ile mnahitaji TV nini? Sijui ile ya mtu kukuona.
CCTV.
Ameweka CCTV camera popote anapotembea na CCTV inahusika.
Safari CCTV zitahusika. Kabisa. Tena zitakuwepo mpaka kwenye moyo safari.
Allahu Akbar.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, kama wale watakuwa wamerudiana kweli, kama tunaona kwenye mitandaoni, basi itoshe kusema Haji Manara aliyemuoa labda Zailisa ku replace nafasi ya Rushaynah, ila bado pengo la Rushaynah halijazibika kwenye moyo wa Haji Manara.
Yule Rushaynah hakukaa naye muda mrefu. Tukumbuke hilo, si mnakumbuka? Alimuoa lakini walikuwa wakewenza na yule mwenzie, ila hakukaa, hakufaidi, hakumfaidi faidi, yani hakumfaidi.
Alafu na yeye ndo alikuwa wa kwanza kuondoka, wa mwisho kuolewa, lakini wa kwanza kuondoka.
Umeona Umeona? Kwa hiyo yani ili bado hajamfaidi. Kwa hiyo sasa hivi amrudia minginye kisawa sawa. Yani ammalize kabisa. Afu tena ndo amuachie.
Mama,
Kwa hiyo Haji aendelee tu.
Na pengine anaona wenzie huko na wanamfaidi na kumfaidi huko. Wanampiga wanamuacha, wanampiga wanamuacha. Kwa hiyo yeye akaona bora ni mstiri huyu mtoto. Anafaa kustiriwa. Mtoto wa kike yake stara ndoa. Mwacheni jamani akamalizie.
tumwache?
Sasa itakuwaje?
Akamalizie. Akamalize alipoanzia.
Pale pale mkeo
Wa moto.
Na pale msidhani Haji kama ni kweli kuna ndoa anataka kumrudia, atamwekea vikwazo vingi.
Kwa nini?
Si unajua wanaume, alishawahi kukuoa, alishawahi kukujua wewe ukoje. Wewe una akili gani? Una akili ya kushikiwa au una akili ya kwako mwenyewe? Mwanamume akisha kukuoa anakujua kila kitu. Kwa hiyo tusubiri hapo. Kwani mtamuona kwenye mitandao yule akimuoa? Sijui kama mtamuona kama
Rushyna ataishi je naye bila mitandao?
vile Twiga alivyokuwa akimpaisha, hatompaisha.
Lakini Rushyna sio mtu wa mitandao sana ujue mama. Sio mtu wa kuposti posti vitu sana.
Kweli?
Sio kama Twiga ile mara ubalozi huku, balozi huku, balozi huku.
Hasa Twiga si anapata maayo manini? Maambassador manini? Ye kapata wapi?
Endorsement nyingi.
Ye kapata wapi toka alivyokuwa na Haji alipata matangazo gani?
Pengine ndo anarudi ili apate endorsement.
Ndo anarudi akapewe ndio.
We. Kwa maana ya kaka Haji kuna namna anawekeza wekeza kwa wake zake wote.
Ndo maana yake yani Haji ni kama UNSSF ile. Si ya misaada au USA, USAID sijui kama hivyo.
Sawa sawa.
Yaani Mwenyezi Mungu kamjalia yeye kuwatengeneza tengeneza wadada hawa wa mjini mjini, kuwapeleka mjini, yani kuwapaisha, kuwapa maisha.
Maisha yakae vizuri.
Maisha yawe vizuri. Lakini kama kuna mtu ambaye anaingia kwa Haji katoka mtupu, huyo atakuwa pumbazi.
Hawezi kujiongeza.
Pumbazi. Pumbazi, maneno ya mwanangu mmoja alisema yule kiazi. Atakuwa kiazi.
Sawa sawa.
Lakini ukiingia kwa malengo yako unasema mi nimeingia, nimepata mume, nimepata stara, lakini kuna leo na kesho, kwa sababu ndoa za siku hizi ndio hivyo ziko kwenye hitima. Kwa hiyo ndio hivyo unasema nikiondoka at least nina kazi, nimepata hichi, nimepata hichi hivyo.
Imefika hatua sasa hivi kwenye comment huko watu wanasema ukitoka wewe na panda mimi.
Wanaambizana.
Sasa hivi wanaambizana bana, kama Rushyna unarudi tena, sasa hivi ukiondoka unatuachia.
Ya mwingine.
Sio mbaya, wanabeti. Watu wanabeti pesa.
Mbona kama wanabeti?
Wanabeti ndio. Wanabeti kwa sababu kila mmoja anaangalia akishuka huyu nitapanda mimi ili nikajieke sawa. Wanaenda kusafisha nyota huko.
Sawa sawa.
Ndio.
Mama, kuna hili nataka pia tulizungumzie. Imekuwa kama sijui tunajishusha hasa kwa dada zetu wa mjini mjini, wasanii, watu ambao wana majina yao, wanakuwa ile akitoka fulani naingia mimi, akitoka fulani naingia mimi, kama alivyosema Mama Men.
Ndio.
Tumeona Kelvin Snows, kama sikosei kulitamka jina lake, kama nimelikosea mtanirekebisha ndugu zangu. Alitoka kwa dada yetu Hamisa Mobetto na alimvalisha na pete, alafu end of the day penzi likawa kimya. Hamisa kaolewa, sasa hivi tunamuona yuko na Lulu Diva. Wengi sana wamekuwa wakijiuliza, hii mbona kama wanapeana kete, inakuwaje kuwaje hii? Si ndio ile kuchukuliana nyota, huyu anaenda huku, huyu akibeba anatoka huku anaondoka nayo, inakuwaje kuwaje kwa ndugu zetu?
Kwanza niulize, anaitwa Lulu nani?
Lulu Diva.
Yeye kwani na Hamisa Mobetto ndugu? Sio ndugu. Hawana ushoga, urafiki wala nini? Hawana. Hawana wa kawaida. Kwa sababu yule ni bwana tu. Ni bwana tu, ingekuwa labda pengine, yani hata ingekuwaje? Kawaida. Ni kawaida watoto wa kike kuchukuliana mabwana. Ingekuwa yule ni bado ni bwana wake Hamisa Mobetto, ndo hapo ningekuwa na la kusema. Lakini sio, washaachana na Hamisa ameshaolewa na maisha yake. Kwa hiyo yeye amchukue tu kama anaweza. Kama anaweza amchukue tu. Haina tatizo.
Tayari yuko naye penzi shata shata
Basi mwacheni atie na kashata kabisa, si shata tu. Yani alitie na nazi kabisa 26.
tu iliwe linaeleweka.
Liwe shata shata.
Sasa kwa tafsiri hiyo Mama Love, wananchi wanasema akiibuka mmoja mwenye gonjwa kwa wasanii wanapata wote, kwa sababu huyu na saiko yao moja.
Sasa ngoja nikwambie, kwani wao hawana akili hata waende pekupeku? Haiwezekani. Na sasa hivi ukimwi mwerudi kuliko zamani. Tena niwaambie watoto wangu wazuri msioelewa, sasa hivi mnaojiendea ndio huyo bwana kachomoa kwa huyu, kachomeka kwa huyu. Ndio nakwambieni hivyo. Ukimwi kwanza imepigwa hesabu, sasa hivi ukimwi umezidi Afrika zaidi kuliko nchi zozote. Kwa hiyo nyie tembeeni tu, bwana katoka kwa huyu kaingiza kwa huyu, kaitoka kwa yule kaingiza kwa yule, alafu mnavotembea pekupeku. Hamna hata vitambaa vya kujiziba.
Shauri yenu watoto wangu wazuri, mnalo hilo.
Watajua hawajui.
Muangalie mnavyowachukua. Siku hizi vidude vya kupima vipo. Chukua hata nyumbani, anza kumpima masaa 3 kabla, mpime vizuri, aende chooni mara 6. Alafu tena akaondoa vidude vyake vyote.
Akiwa na pressure muda huo.
Hata kama ana UTI sugu, umwambie baba kunywa maji glasi 36 kabla hujalala na mie.
We.
Uone kama atalala na wewe. Ataweza kwanza.
Hawezi.
Glasi 36 we mchezo.
Kwa wakati mmoja.
Anakukimbia anakwambia leo mechi mpaka siku 3. Hapo hujamjaribu tu, ushajua.
Tayari ushajua usio.
Ushapata vipimo, ushajua anao hana. Usikubali watoto wangu wazuri, sio siku hiyo hiyo tu mmekubali. Hata Diamond kaimba.
Kwa hiyo wasanii
Haya naona mimi kasema. Mmekutana leo.
Mara akaniamini.
Eti kweli.
Mama tumalizie kwenye hili.
wasanii wao wanakuwa wamejilinda.
Wasanii kusema kweli wanajua wanachokifanya. Alafu hasa wao sio wadogo, ni wakubwa. Kama Hamisa alishakuwa na watu kadhaa na watoto, yule anataka kuhatarisha maisha yake kweli? Wale watoto watatizamwa na nani? Sasa na huyu shosti yangu huyu pia anaye mtoto hana. Huyu labda pengine huyu yuko tu, lakini yeye pia anaangalia wakuwa naye, anayapenda maisha yake. Kwa hiyo sidhani kama ataenda pekupeku.
Sawa.
Basi tuweke hiki sawa, samahani kidogo leo, tuweke hii sawa. Akitokea